Sisi kwa upendo mkubwa. Tena jukumu lake lilikuwa linagusa kazi ya kila mmoja. Tulikuwa tunamuona kila ofisi anakwenda. Tukumbuke jengo letu lina hitilafu nyingi za umeme, lakini mara nyingi ikitokea alikuwa anaitwa na yeye alikuwa anakwenda. Ndio maana karibu wengi hapa tunamfahamu kwa sababu alikuwa anakuja moja kwa moja kwenye ofisi yetu. Na akifika alikuwa anafanya kazi kweli na tatizo linaisha. Hata siku hiyo ambaye tatizo limetokea alikuwa kazini, kwa sababu aliitwa kule office, private office, kulikuwa na shughuli kwenda kufanya. Nilichokisema, alikuwa hajali Jumamosi wala Jumapili. Yeye muda wote, kitu ambacho kinampelekea siku yake iite siku ni shughuli zilizopo mbele yake. Hili ndio kitu ambacho leo hii tunaweza kusema ndugu yetu umeacha kitu fulani tujifunze sisi kwetu kama watumishi. Moyo wake wa kujitoa na kutaka kujifunza, na amekuwa mahiri katika vitu vingi vinavyohusu umeme. Kwa kweli mimi kwangu nimemuona ni kijana ambaye siku ya kwanza kuripoti alikuja ofisini kwangu kukiwa na tatizo. Siku ya kwanza. Kwa hiyo nilimfahamu siku ya kwanza na nilizidi kumwendelea kumfahamu kwa sababu jengo hili kama nilivyowaambieni lina hitilafu za umeme, kwa mara nyingi alikuwa anakuja kwetu. Kwa nafahamu umahiri wake katika kazi. Kingine kinachonifurahisha zaidi, wafanyakazi ofisi ya Waziri Mkuu mko wengi mno, lakini Engineer Lameck zaidi ya kukaa hapa kwa muda mrefu, lakini alimuona Samuel, njoo nisaidie, na alitoka bila kujiuliza na akaenda kumsaidia. Sisi tuko hapa kwa muda mrefu, yawezekana hivi hivi maisha tunavyochaguana. Umuhimu wa mtu na mahusiano na mtu ndio anapelekea nani amchague pale anapopata tatizo. Si umahiri katika kufanya, utayari.